Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, hapa ndo Mr House Village, kwa maana ya kwamba nipo nyumbani kwangu kabisa. Hii ni sehemu yangu, ni sehemu ambayo mimi Mr House Decoration inapoa, lakini hilo sio ajenda kuu. Ajenda kuu ni kwamba nina mchoro huu hapa wa ramani, nina faili ambalo kama kawaida yangu wateja zangu ambao wapo mikoani, wateja zangu ambao wapo Dar es Salaam huwa na watumia kwenye basi, lakini kabla ya kutumia kwenye basi nakuwa na kutumia mchoro wako kwa njia ya soft copy, yani kwa maana na kutumia WhatsApp ambao nalipata kama file. Baada ya hapo sasa na kuprintia kitu kama hiki. Kwa mfano unaweza ukaona hii faili ya ramani inaenda Kigoma. Huu ni mteja wangu ambaye yupo Kigoma na yupo sehemu moja panaitwa Bwega ambapo ni Buhingwe. Kwa wakazi wa Kigoma nadhani wanaweza wakawa wanaelewa vizuri sehemu ambayo inaitwa Buhingwe Kigoma, ndio sehemu ambayo inaenda hii ramani, na namshukuru mteja wangu huyu kwa sababu ameniamini, ameweza kutuma pesa yake pasipo kujuana na mimi, lakini leo hii anasafirishiwa kitu chake ambacho ni hiki hapa. Na uzuri ni kwamba bwana, hii ramani inasafiri kwa ndege. Yani hapa ninapokuambia huyu jamaa ambaye ananichukua hapo nyuma ni bodaboda, kwa hiyo anachukua ile ramani anaipeleka moja kwa moja airport. Atajua mwenyewe ataituma vipi, kwa sababu yeye ndo ametupa maelekezo hayo. Lakini in short ni kwamba mchongo ni huu hapa, ni apartment fulani ambazo za kijanja sana, ni apartment ambazo zina compound, kwa maana ya kwamba zina nyumba tatu tofauti, na katika kila nyumba moja ina familia mbili, lakini kwenye kila familia moja ni kama hivi ambavyo unavyoona, inakuwa ina sitting room, ina vyumba viwili na ina jiko, na hii inayofuata nayo ni hivyo hivyo. Kwa ni kama mtaa fulani hivi. Hapa katikati ni sehemu ambazo wanaweza wakafanya parking na kila kitu. Lakini pia uzuri wangu mwingine ni kwamba sikuachi hivi hivi, na kupigia na muhuri kabisa wa engineer. Huu ni muhuri ambao nikikufanyia prosesi hizi nikakumalizia, kwa maana ya kwamba wewe unapoenda kujenga hauhitaji tena process ya kuanza kufanya mchakato wa kufanya kibali chako kipitishwe. Mimi nakupitishia kila kitu, wewe unaenda kulipia na kuanza mchakato wa kujenga tu, kwa maana bila ya kuwa na hii mihuri ya injinia huwezi kupata kibali cha ujenzi. Kwa hiyo wadau wangu, nawaomba mkinipa kazi muwe na imani, mkinipa kazi muwe na uelewa kwamba namna gani ambavyo tunafanya kazi zetu. Kazi zetu sisi zinakuwa kama hizi. Hii ni ramani ambayo unaipata faili kama lilivyo, mpaka michoro ya bati, vipimo vya bati vyote unavipata. Lakini pia nakupa na body structure ambayo ni hii hapa. Ukiangalia hii ndio body structure ya hii ramani, kwa maana ya kwamba hizi ndio village ambavyo vitakavyokuwa, vinakuwa vitatu na vitu vyenyewe vinakuwa kama hivi. Kwa hiyo ni namna gani ambavyo unaweza ukaona tunafanya kazi kwa uaminifu mkubwa sana. Lakini pia wewe ambaye bado imani yako imekuwa ndogo kutuma hela ili uweze kulipia ramani yako, na kuaminisha kwa staili hii. Lakini pia namba zangu za simu mimi ni 0659877756. Tuma pesa yako, taja ramani, nipe proposal yako, unahitaji ramani ya aina gani? Hapo unatengenezewa ramani. Aidha unaweza ukawa na ramani ambazo umechukua YouTube, labda ramani ya Ulaya huko wapi, Uingereza, umeona bwana, Marekani, unataka ifanyiwe modify iweze kuwa itoke kama ile. Sisi tunafanya hivyo vitu. Kwa mfano kama hii ilikuwa ni ramani ambayo ya mtu huyu bwana amemtumia akaniambia nataka kitu kama hiki. Kwa hiyo tunakimodify kinatoka kama kilivyo. Yaani kila kitu kuanzia mikato ya ndani mpaka body structure ya nje. Sasa ni wapi ambapo utapata? Afu ramani ni simple sana, lakini pia siishii kwenye ramani. Naweza kukucholea ramani nikakufanyia quotation, lakini pia nikaja nikakujengea site yako. Mimi naitwa Mr House Decoration, kiboko ya nyumba aka Dr. Nyumba.